Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limetoa taarifa juu ya kuiondoa hifadhi ya taifa ya Niokolo Koba ya nchini Senegal kutoka kwenye orodha ya maeneo ya urithi wa dunia yaliyo hatarini. Uamuzi huo umefikiwa katika mkutano wa kamati ya urithi wa dunia ya UNESCO uliofanyika mjini New Delhi nchini India. Kuondolewa kwa hifadhi hiyo kunakuja baada ya taifa la Senegal kuonyesha mafanikio makubwa katika kukabiliana na vitisho vya viumbe hai wa mbuga hiyo, shirika hilo limesema katika taarifa yake. Hifadhi hiyo iliyoko kando ya mto Gambia ni nyumbani kwa aina nyingi za wanyamapori, ikiwa ni pamoja na antelope kubwa zaidi. Iliandikwa kwenye orodha ya hatari mwaka 2007 kutokana na wasiwasi kuhusu ujangili, uchimbaji madini na vitisho vingine vya kibinadamu, na kusababisha utekelezaji wa haraka wa hatua kadhaa za uhifadhi. Aidha, shirika hilo la kimataifa limebaini kuwa nchi hiyo ya Afrika Magharibi pia imeanzisha mfumo wa kudhibiti uchafuzi wa mazingira kutokana na shughuli za uchimbaji madini. UNESCO imeipongeza Senegal kwa juhudi zake za kupambana na aina ya mimea ya mimosa ambayo imekuwa ikiathiri vibaya mfumo wa ikolojia wa mbuga hiyo ya wanyama yenye ukubwa wa zaidi ya hekta 913,000. Kamati ya Urithi wa Dunia iliitaka Senegal kuendelea na juhudi zake katika miaka ijayo ili kuhakikisha ulinzi wa muda mrefu wa hifadhi ya taifa ya Niokolo Koba ambayo ilitajwa kama eneo la urithi wa dunia na UNESCO mwaka 1981.